Amekuwa yeye, mlikuwa mnasema Ruto ni Zakayo. Sasa Raila yeye ni Judas. Judas huyo ameuza Wakenya, ameuza Wakenya. Na tunataka kuambia Judas leo ya kwamba yule Judas tunamwambia hivi, wewe utaenda ujinyonge huko kwenu. Vile Judas alienda akajinyonga, nenda ukajinyonge huko. Hata hiyo kazi yake anatafuta ya AU hatapata. Mr. Speaker, ndaanza na yule mbunge ameongea hapa saa hii akiongea mambo ya Raila Odinga. Na nimeona ameongea siasa ya huko nyuma akaingia mpaka kwa vitabu ya Biblia. Na mimi nitamwambia hivi. Nyinyi juzi amesema ya kwamba kama wangesema kama Raila Odinga angeresign ni nani angechukua? Nataka kumuuliza hivi. Ni wale wale walikuwa wanatembea na sufuria kwa kichwa akisema Zakayo ashuke. So walisema ama hawakusema? Wakati ule walikuwa wanasema ashuke. Walikuwa nani akalie kiti? Ulikuwa nani akalie kiti? Ndio maana Mheshimiwa William Samoei Ruto alisema ya kwamba hawa vijana unasema ya kwamba hawana kiongozi wao, ni wako faceless. Akasema within 2 days mtajua kiongozi wao ni nani. Wakati aliingiza hao watu kwa siasa, umesikia maandamano? Ni nani alikuwa anaongeza maandamano? Walikuwa wanajificha nyuma, alafu anaanza kuongea hapa. Wao ndio baba ya maandamano na maandamano ni yao. Walikuwa wanatafuta njia waingie kwa siasa hapa. Na kutoka enzi za Moi, huyu mzee amekuwa akitumia ile mbinu ndio ile mbinu. Anasimama akianguka, analeta maandamano ili aingie kwa siasa. Akakuja kwa Kibaki alifanya hivyo. Kwa Uhuru amefanya hivyo. Sasa ndio kwa Ruto amekuja na njia hii. Na hii njia amekuja naye raundi hii ni mbaya. Vijana walikuwa wanasema unga ishuke. Si alijaribu yake unga ishuke, ikashindikana. Ilifika wapi? Wakatengeneza ripoti ya NADCO, iliishia wapi? Kwa hiyo ripoti ya NADCO uliona mambo ya unga hapo? Ama kiti yake ya Prime Minister alikuwa ameweka hapo. Saa hii amepatia mtu anaitwa Oparanya, Joho, Mbadi. Alafu rais anasimama anasema anapigana ufisadi. Tunapoongea saa hii Oparanya mwenyewe ako na kesi ya ufisadi huko Kakamega. Sasa hiyo ni kupigana ufisadi. Mnasema tunataka kuweka vijana. Unachukua Oparanya, mtu amekula kwa serikali ya Moi, akakuja ya Kibaki, akakuja ya Uhuru, yeye amekuwa kama na 10 years. Vijana wataongoza lini? Tuulizane hapo. Alafu nasema ODM ati democratic. Wapo democratic kwa wapi? Raila amekuwa yeye, mlikuwa mnasema Ruto ni Zakayo. Sasa Raila yeye ni Judas. Judas huyo ameuza Wakenya. Ameuza Wakenya. Na tunataka kuambia Judas leo ya kwamba yule Judas tunamwambia hivi, wewe utaenda ujinyonge huko kwenu. Vile Judas alienda akajinyonga, nenda ukajinyonge huko. Hata hiyo kazi yake anatafuta ya AU hatapata. Kitu ya kwanza, hata hatujui masomo yake, yeye ni engineer. Tofauti yake na Oscar Sudi iko wapi? Wale ni engineer wawili wenye hatujui walisoma wapi. Aenda atafute kazi yake huko, tutajua kama anaweza pata. Hatuwezi kuwa vijana walienda wakasema cabinet iteremshwe. Sasa hii imefika ngapi? Sasa iko ngapi? Sasa tuseme ukweli. Watu waache kujificha nyuma ya watu wengine. Raila yeye ndiye amekuwa akileta vita ili vijana watu wauawe, alafu yeye apate uongozi. Na hiyo mambo mtu akizija akisema hapa ni mambo ya ODM. ODM imeisha. Na ndio mimi nilikuwa nakwambia. Mimi nilipigia William Samoei Ruto nikiwa hapa. Na mimi nilikuwa naambia hakuna mtu mjanja kama mtu wa Bungoma. Hebu niulize, nitajie mbunge mmoja tu mwenye alipita na chama ya ODM Bungoma. Kunaye? Tulimjua. Alitufanyia 2013 huo ujanja. Tukasema wewe tutakuangalia, lakini hakuna mbunge utaipata kutoka Bungoma. Na hata haipata. Na kutoka saa hii kuna mtu anaitwa Wetangula. Pia ameanza tabia kama za huyu papa. Hii chama yake ya Ford Kenya imekuwa kama nini biashara yake. 2027 hamtaiona. Tunaanzisha chama ingine. Mmeona juzi natembea. Na nimeona Sifuna pia tulimwambia ukitembea saa hii tembea na kinyasa. Hao watu watakupika kutoa nguo.
Vile walifanyia Babu na Mwamba watakufanyia wewe. Ameanza kujipanga. Tutaenda kuondoka, kwa hiyo tuwaachie hiyo chama yao kama wanataka wakae kwa chama yao. Ndio tunasema ya kwamba yeyote mwenye kijana yeyote, kuna chama inakuja ya vijana, tunajiunga. Wacha mtu anakuja na chama yake anajifanyia kama yeye anatusaidia, kumbe anakuja kujifanya. Juzi hapa kwa Re, si mzali sema ako na sisi. Hata yule kijana alikuwa anatoa uvundo akiwa ametoa watu kwa maji hapa. Hata alimpatia hata shilingi 100. Na yeye amepewa bilioni sijui ngapi, tena mara akatoa watu wake. Saa hii tena anataka kujifanya yeye ndiye ako kwa serikali, tena ako kwa opposition. Wao wameingia kwa serikali, waachie Wiper minority leader.